Simama na mtumishi wako, na maana wewe ni Mungu. Anapotubariki naye mbariki, anapo Mungu tunenea pia naye mwenenee katika jina la Yesu Kristo. Na ukitenda hayo, sifa na shukrani zako, hata interpreter wake tunamuombea neema yako. Mchungaji Mbugua, tunatangaza ushindi wako na neema yako Baba wa amani, pamoja na kuwabariki, tukuinua na kusema ni asante katika jina la Yesu Kristo, kuomba na kuamini. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Are you ready for the word of God? Are you ready for the word of God? Celebrate the word of God in the name of Jesus. In the name of Jesus. As we invite our Pastor Joyce in the name of Jesus. Mchungaji Joyce, welcome in the name of Jesus. Welcome, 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 welcome. Msaidie na wapatie. Na watoto watoke waende kunywa chai, watoto watoke kunywa chai. Let us invite the word of God. Let us invite the word of God in the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. And so we invite our Pastor Mbugua to continue helping the servant of God.
Amen.
Praise the living God. Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani agocwo.
Praise the living God.
Mwathani agocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani agocwo.
Ninampenda kwa upendo wa Kristo.
Nĩndĩmwendete na wendo wa Mwathani.
Ninamkaribisha kwa ibada ya siku ya leo.
Nĩ ndĩramũnyita ũgeni kwĩ ibada ya mũthenya wa ũmũthĩ.
Ninajua kuna sababu ya wewe kuwa mahali hapa
Nĩnjũĩ hena gĩtũmi ya we gũkorwo wĩ gũkũ mũthenya ũmũthĩ na niĩ gũkorwo ndĩ gĩikaro gĩkĩ.
na mimi kuwa mahali hapa. Praise the living God.
Mwathani agocwo.
Ninamkaribisha katika jina la Yesu Kristo.
Ndĩramũkaribisha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Mkabarikiwe na mkafunguliwe.
Mũrathimwo na mũhingũrwo.
Walio wagonjwa wakapokea uponyaji, waliovunjika moyo Mungu akawatie nguvu, waliokata tamaa Mungu akawarejeshe tamaa ya kuendelea kumtukuza na kumuishia siku zote za maisha yao.
Arĩa arwaru mamũkĩre ũhonio, arĩa makuĩte ngoro Ngai amekĩre hinya, arĩa makuĩte ngoro Ngai amacokerie na gũthiĩ na mbere na kũgoca na kũmũtũrĩra hĩndĩ yothe ya mĩtũrĩre yanyu.
Kuna wimbo ninataka niimbe, lakini ni ya worship kidogo tu, nita worship na dada yangu Jacqueline, alafu ndio tuingie kwa neno.
Hena rwĩmbo ngwenda kũina na nĩ ya worship o hanini tu ekũina na sister witũ Jacqueline, na tũcoke tũingĩre kiugo-inĩ.
Nampenda Kristo
Nĩnyendete Kristo
maana aliniokoa wakati sikustahili.
tondũ nĩahonokirie hĩndĩ ĩrĩa itagĩrĩire.
Praise the living God.
Mwathani agocwo.
Aliniokoa wakati sikudhani naweza kubalika,
Ahonokirie rĩrĩa itecirĩtie kana no njĩtĩkĩrĩke,
lakini wakati aliniokoa nilikubali
no rĩrĩa ahonokirie ngĩtĩkĩra
na nikaona yani hakuna kitu cha maana katika ulimwengu huu.
na ngĩona nĩma gũtirĩ kĩndũ gĩa bata thĩ ĩno,
Maana ukiangalia kuanzia Januari mpaka Disemba,
nĩ tondũ ũngĩrora kuma Januari nginya Dithemba,
wakati mwingi unakuwa hata hakuna kitu ambao unaweza sema hii ndio niko nayo,
mahinda maingĩ no ũkorwo ndũrĩ na kĩndũ ũngĩtara uge gĩkĩ nĩkĩo ndĩ nakĩo, no gũkorwo wĩ thĩinĩ wa Kristo nĩ ũgatarĩka wĩ gĩtonga kĩnene.
lakini kuwa ndani ya Kristo unahesabika kuwa tajiri. Praise the living God.
Mwathani agocwo.
Ninataka tuingie katika neno
Ngwenda tũingĩre kiugo-inĩ
katika kitabu cha Samuel, Second Samuel 9
Samueli wa kerĩ 9
kuanzia mstari wa kwanza
kuma mũhari wa mbere.
tena mpaka 13.
Second Samuel chapter 9 1 to 13.
Praise the living God.
Mwathani agocwo.
Yasomewa na Kiswahili.
Tũthomerwo na Gĩthweri.
Kitabu ni cha Samueli wa pili 9 kuanzia pale 1 ninasoma, nasema hivi kwa Kiswahili. Siku moja Daudi aliuliza, je, kuna mtu yeyote aliyesalia katika jamaa ya Sauli? Kama yuko, ningependa kumtendea wema kwa ajili ya Yonathani. Kulikuwa na mtumishi wa jamaa ya Sauli aliyeitwa Siba. Siba aliitwa kwenda kwa Daudi. Mfalme Daudi alimuuliza, je, wewe ndiye Siba? Naye akajibu, naam, mimi mtumishi wako ndiye. Mfalme akamuuliza, je, hakuna mtu yeyote aliyesalia katika jamaa ya Sauli? Kama yupo, ningependa kumtendea wema na kwa Mungu. Siba akamjibu, yuko mwana wa Yonathani, lakini yeye amelemaa miguu. Mfalme akamuuliza, yuko wapi? Swali. Siba akamjibu, yuko nyumbani mwa Makiri mwana wa Amieli huko Lo-Debari.
Basi mfalme Daudi akatuma watu, naye akaletwa kutoka nyumbani kwa Makiri mwana wa Amieli huko Lodebari. Basi Mefiboshethi mwana wa Yonathani na mjukuu wa Sauli akaenda kwa mfalme Daudi, akaanguka kifudifudi mbele ya mfalme Daudi, akasujudu. Daudi akamuita Mefiboshethi, naye akajibu, naam, mimi hapa mtumishi wako. Daudi akamwambia, usiogope, mimi nitakutendea wema kwa ajili ya baba yako Yonathani. Ile ardhi yote iliyokuwa ya babu yako Sauli nitakurudishia, nawe daima utakula mezani mwangu. Mefiboshethi akasujudu na kusema, mimi ni sawa na mbwa mfu, kwa nini unishughulikie hivyo? Kisha mfalme Daudi akamwita Siba mtumishi wa Sauli akamwambia, ile mali yote iliyokuwa ya Sauli na jamaa yake nimempa mjukuu wa bwana wako. Wewe mtoto wako na watumishi wako watakuwa munalimia Mefiboshethi na mtamletea mavuno ili mjukuu wa bwana wako awe daima na chakula, lakini yeye atakula mezani pangu. Wakati huo Siba alikuwa na watoto wa kiume na watoto wa kiume wa 10 na watano watumishi 20. 11. Kisha Siba akamwambia mfalme, mimi mtumishi wako nitakufanya yote kulingana na amri yako. Basi Mefiboshethi akawa anapata chakula chake mezani pa Daudi kama mmojawapo ya watoto wa mfalme. Mefiboshethi alikuwa na mtoto mdogo wa kiume aliyeitwa Mika. Watu wote wa jamaa ya Siba wakawa watumishi wa Mefiboshethi. Hivyo Mefiboshethi alikuwa amelemaa miguu yake yote, akawa anaishi mjini Yerusalemu na kupata chakula chake mezani pa mfalme daima.
Praise the living God.
Mwathani agocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani agocwo.
Hapa tunaongelea kuhusu mambo ya kutopimwa. Praise the living God.
Tũraria ũhoro wĩgiĩ kwaga gũthimwo
Kutopimwa. Praise the living God. Na kukumbukwa. Bwana Yesu asifiwe.
na kũririkanwo nĩ ũndũ wa wega ũrĩa wĩkĩkĩte.
Kwa ajili ya uzuri ambaye imefanyika. Praise the living God.
Mwathani agocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani agocwo.
Biblia inatuambia ya kwamba kulikuwa wakati Daudi alikuja kuwa mfalme.
Kiugo kĩratwĩra nĩ hĩndĩ ĩrĩa Daudi
Praise the living God.
atuĩkire mũthamaki,
Kulikuwa na ahadi walikuwa wamesikizana na Jonathan ambaye alikuwa ni mwana wa Saul.
nĩ kwarĩ na kĩrĩkanĩro marĩkanĩire na Jonathan ũrĩa arĩ mwana wa Saũlũ.
Praise the living God.
Mwathani agocwo.
Na kwa maana Jonathan alikuwa ni mtu mzuri kwa Daudi, walifanya maagano.
Na tondũ Jonathan arĩ mũndũ mwega kwĩ Daudi, makĩgĩa na kĩrĩkanĩro.
Praise the living God.
Mwathani agocwo.
Ya kwamba akiishi
Atĩ atũũra
atashika familia yake.
nĩ akanyita bamĩrĩ yake, ndagatiganĩria bamĩrĩ yake.
Praise the living God. Hataiacha. Na sasa hapa ndipo tunaona Daudi anakuja, anakuwa mfalme na anakumbuka ile nadhiri ambaye aliweza
Na haha nĩho tũrona Daudi agĩũka agĩtuĩka mũthamaki na akaririkana kĩrĩkanĩro kĩrĩa marĩ aigĩrĩkanĩire marĩkanĩire na Jonathani.
kuweka na Jonathan. Na sasa ndiyo inafika mahali anataka kuifanya, na ndiyo anauliza swali, kuna mtu amebaki katika nyumba ya Saul ili niweze kumfanyia mema juu ya Jonathan, sio juu ya Saul, ni juu ya Jonathan.
Kĩo gĩakinya handũ arenda kũhingia, na arĩa kĩũria, he mũndũ ũtigarĩte thĩinĩ wa nyũmba ya Saũlũ nĩguo ndĩhote kũmuonia ũtugi igũrũ rĩa Jonathan, ti ũndũ wa Saũlũ no nĩ ũndũ wa Jonathan.
Praise the living God.
Mwathani agocwo.
Na hapo ndipo inaonekana kuna kijana ambaye ni Mefiboshethi, mtoto wa Jonathan, ambaye ndiye alikuwa kilema.
Na hau nĩho haronekana hena mwanake ũrĩa nĩ Mefiboshethi mwana wa Jonathan ũrĩa warĩ kĩonje.
Maneno yake alikuwa akiulizwa wakati Siba aliulizwa, ni nani amebaki katika nyumba ya Saul ili niweze kufanya heshima kwa ajili ya Jonathan.
Aroragio rĩrĩa Ziba atũrio nũ ũtigarĩte thĩinĩ wa nyũmba ya Saũlũ nĩgetha ndĩmuonie ũtugi nĩ ũndũ wa Jonathani.
Aliweza kusema kuna kiwete.
Akiuga kwĩna kĩonje.
Praise the living God.
Mwathani agocwo.
Hakutambulika kwa jina lake, lakini jina lililotangulia ni kwamba kuna kiwete ambaye ni Mefiboshethi, ambaye ameachiliwa.
Ndamenyekanire ndamenyekanĩte na rĩtwa rĩake, no nĩ ũndũ kĩrĩa gĩatangũrire nĩ atĩ kwĩna kĩonje ũrĩa nĩ Mefiboshethi ũrĩa ũtiganĩirio.
Haleluya.
Haleluya.
Praise the living God.
Mwathani agocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani akumio.
Inaonekana ni kiwete ambaye ameachiliwa, ambaye Kama vile mnajua, alifaa kuwa anakaa katika nyumba ya mfalme, kwa maana alifaa kuwa hata king, lakini situation ilikuwa imemdisplace kwa hatima yake.
Nĩ aronekana nĩ kĩonje ũrĩa ũtiganĩirio, Ũrĩa ũriganĩire, o ta ũrĩa ũũ mũĩ, ndwabatiĩ gũkorwo ũrĩa wĩna thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki, abataire gũkorwo mũthamaki, no situation ĩrĩa arĩ nayo yarĩ ndĩabataire, ndĩamwĩtĩkĩragia gũkorwo nyũmba-inĩ yake.
Praise the living God. Lakini tunaona ya kwamba kuna roho ya kukumbukwa kwa ajili ya baba yake, yale mazuri aliyofanya, yale hakuweza kushiriki uhaini na wengine, lakini akasimama hakutii baba yake kwa yale maovu alikuwa anamfanyia Daudi, lakini alisimama na ukweli na haki ya Mungu kwa uzuri ambaye Daudi kwa yale Jonathan alikuwa amesimama naye.
No tũkona atĩ kwĩna roho wa nĩ ũndũ wa ithe wao, maũndũ marĩa mega we ndanyitanĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa, no gũkĩrũgama nĩ ũndũ wa gwathĩkĩra ithe maũru marĩa ekĩire Daudi, no nĩ arũgamire na ma na haki ya Ngai kwa wega ma ũrĩa ma Daudi ma ũrĩa Jonathani ekĩte akarũgama nake.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani arogocwo.
Haleluya.
Haleluya.
Praise the living God.
Mwathani akumio.
Bwana Yesu ni mzuri, kwa maana unakumbukwa, unakumbukwa hata kama wanakujua kwa jina ya ule, yani ule maskini, ule fukara, ule mlevi, ule hakutakikana.
Ngai nĩ mwega nĩ tondũ nĩ ũraririkanwo, nĩ ũraririkanwo onokorwo nĩ ũririkanwo, nĩ onokorwo wĩ mũthĩni, we mendekana,
Sema tulikumbukwa.
we nĩ ũririkanĩtwo.
Ndio tuko kwa madhabahu tunahubiri Injili, maana tulikumbukwa.
Ĩ tũrahunjia injiri nĩ tondũ tũrĩaririkanirwo.
Hatukukumbukwa juu tulikuwa wazuri, hatukukumbukwa juu tulitoka kwa nyumba nzuri, hatukukumbukwa kwa matendo yetu, tulikumbukwa kwa neema ya Kristo.
Tũtiaririkanirwo tondũ twarĩ ega, no tũtiaririkanirwo tondũ twaumĩte kwega, tũtiaririkanirwo nĩ mawĩko maitũ, no tũririkanĩtwo nĩ ũndũ wa Kristo.
It is by grace.
Ĩna ihoya, na nĩkĩo twĩho mũthenya ũmũthĩ, nĩkĩo tũikarĩte gũkũ.
That's why we are alive today. That's why we are sitting here. The mighty name of Jesus.
Nĩ Mwathani agocwo, Mwathani agocwo, nĩ tondũ nĩ ahonokirie.
Tunampenda Yesu, maana aliniokoa mimi. Sikustahili kusimama mbele yenu hivi.
Ndiagĩrĩire kũrũgama mbere yanyu ũguo, ndiagĩrĩire ona kũrũgama mbere ya andũ, no nĩ kũririkanwo ngĩririkanwo.
Najiuliza kweli mimi nafaa hata kusimama mbele ya watu, lakini nilikumbukwa, nilikumbukwa. Praise the living God.
Mwathani agocwo.
Sema siku ya leo ninakumbukwa, ninakumbukwa.
Uga mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩraririkanwo, nĩ ũraririkanwo mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa tũrahanda nĩguo tũgũtũma tũtuĩke na ciana citũ ikaririkanwo.
Siku ya leo kenye tunapanda ndio kitakayesababisha watoto wetu wakakumbukwe. Praise the living God.
Mwathani agocwo.
Naingia kwa ofisi hivi, mtu anasema kwamba huyu ni mtoto wa fulani, huyu mzee alinisaidia, lazima nimsaidie.
Ũkaingĩra obici, mũndũ akauga, ah, mwana ũcio nĩ wa fulani, nĩ andeithirie, no nginya ndĩmũteithie.
Praise the living God.
Mwathani agocwo.
Tupende kutenda mema ili tukumbukwe na watu na Mungu mwenyewe pia atukumbuke.
Twende gwĩkaga wega nĩgetha tũkaririkanwo na Ngai mwene agatũririkana.
Praise the living God.
Mwathani agocwo.
Biblia ikasema ya kwamba akauliza kwa nyumba hii ya Saul ambaye ndio niweze kumwonea radhi, niweze kumsaidia.
Kiugo gĩatwĩra akĩũria mũndũ nyũmba-inĩ ĩno ya Saũlũ ũrĩa nĩgĩo ndĩmuonie wega, ndĩmuonie ũtugi na ndĩmũteithie.
Praise the living God.
Mwathani agocwo.
Lakini anasema kwa jina ya kwamba ni kiwete, ni kiwete ndio ako pale.
No akauga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ kĩonje, nĩ kĩonje tu na kĩ harĩa, yaani ndarauga rĩtwa, arauga aragwĩtania na thĩna ũrĩa wĩnaguo, mũtumia hau.
Yaani wasemi jina, unaitwa kwa ile shida umezoewa, ni kiwete ako pale. Haleluya.
Mwathani agocwo.
Lakini siku ya leo kuna kukumbukwa, kuna kukumbukwa.
No mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna kũririkanwo, kwĩna kũririkanwo.
Praise the living God.
Mwathani agocwo.
Biblia inanifurahisha, neno la Mungu linanifurahisha.
Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrangenia nĩ tondũ hau nĩ tuona ũrĩa wathi warĩ mbere kuga nĩ kĩonje, kuga atĩ kĩonje gĩ kũrĩa, ũcio nĩwe wahũthĩkire kuga atĩrĩrĩ, kwĩrwo atĩrĩrĩ, thiĩ
Kwa maana hapo tunaona ya kwamba ule aliyekuwa ametangulia simama kusema ya kwamba ni kiwete, kusema ya kwamba kiwete aliyebaki, yeye ndiye alitumika kusema ya kwamba ya kuambiwa ya kwamba enda mkalete ule kiwete ambaye ni
ũkagĩre kĩonje kĩu Mefiboshethi.
Mefiboshethi.
Haleluya.
Praise the living God.
Na Mwathani agocwo.
Na sasa ndio anaenda alikuwa amekuwa displaced kwa hatima yake, alikuwa amekuwa displaced katika nyumba ya mfalme kwa ajili ya dhambi ya babu yake.
Na rĩu nĩwe wathiĩ kũmũgĩra, nĩ aigĩtwo kũndũ kũrĩa atabatiĩ, kũrĩa harĩa abatiĩ gũkorwo, agĩtwarwo kũrĩa atabatiĩ gũkorwo kũraihu na nyũmba ya mũthamaki, nĩ tondũ wa ithe wa wonje wake.
Praise the living God.
Mwathani agocwo.
Ndio unasikia kenye unapanda ndio utavuna.
No kaigua kĩrĩa ũrahanda nokĩo ũkagetha.
Panda mabaya utavuna mabaya, na usipovuna kwako vuna kwa watoto wako na wajukuu.
Ũhande moru no ũkagetha, na waga kũgetha gwaku ciana ikagetha.
Praise the living God.
Mwathani agocwo.
Tujifunze kupanda mazuri ili Mungu wa mbinguni akaweze kukukumbuka, akumbuke kizazi chako, akumbuke wajukuu na vijukuu in the mighty name of Jesus.
Wĩrute kũhanda maũndũ marĩa mega, na nĩguo Ngai wa matu-inĩ akũririkane, na aririkane rũciaro rwaku, na aririkane ona njũkũ aku. Mwathani agocwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Kayantarabo.
Yes.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the living God.
Amen.
Tunaona ya kwamba Mefiboshethi anaenda mahali pake, ameshakuwa located.
Tukona Mefiboshethi agathiĩ Lodiba agĩtuĩka located rokua gũkorwo kũigwo harĩa ho, kũigwo harĩa ho, nĩ aragũkinyia harĩa hagĩrĩire.
Sema kuwa located. Destiny hapa analocate wewe na anakufikisha kwa destiny. Kwa siku ya leo kuna mtu ameshika hatima yako na lazima aachilie.
Mũthenya wa ũmũthĩ hena mũndũ ũnyitĩte future yaku na no nginya arekererie, no nginya mũthenya wa ũmũthĩ
You be located today. The mighty name
No maraiguaga ũthamaki wa ithe nĩ wanyitirwo na nĩ Daudi, na akaigua nĩ aretwo, akaigua nĩ mawega kana nĩ maũru maratũma njĩtwo.
Ufalme ya babu yake ilishikwa na Daudi, lakini anasikia anaitwa, anashindwa ni kwa mazuri ama ni kwa mabaya. Ni kwa maana alikuwa mtoto, alikuwa mtoto, hakuwa amejua kuna mbegu baba yake alipanda, mbegu ya mazuri, akiwa anakulia, na sasa imefika wakati ya kuvuna ile mbegu, na imekuwa imezaa.
Na nĩkĩo tondũ arĩ mũtha mwana, arĩ mwana ndamenyete ũrĩa mbegu ĩyo baba wahandire nĩ kĩrĩa kĩega na ekũrĩra, na rĩu nĩ rĩakinya ihinda rĩa kũgetha kĩndũ kĩu, rĩa kũgetha, nĩ rĩakinya ihinda rĩa kũgetha na kwamũkĩra.
Haleluya!
Haleluya.
Amayantaraba Holy Master River.
Yes. Yes.
Hey, mbegu imefika kuvunwa sasa.
Hey. Yes. Ihinda nĩ ikinyu, nĩ ũraigua harĩa hagĩrĩire.
Amekuwa located kwa miaka ngapi? Maana tunasikia ako na mtoto, lakini amekuwa located.
Tũraigua na mwana nĩegũkorwo located, nĩegũtwarwo harĩa hagĩrĩire, rĩa kuoya hatua na gũkinya destiny yaku, na gũkinya maica-inĩ maku, na kuohorwo na kuohwo wonje waku nĩ ũrakinya mũico, nĩ ũgũkũhonetwo na connector waku, to the destiny connector.
Wakati wake umefika wa kuchukua hatua, wa kufikia kwa na kuingia kwa maisha na kufunguliwa. Mchana wote you must be connected to destiny connector, to destiny connector, to the men and women of Israel.
No nginya wambarario na Kristo.
Anakupa na wezi.
Tondũ Ngai nĩarahota.
God is the God of all creation.
Ngai nĩ Ngai wa ciũmbe ciothe na maũndũ mothe marĩa mbire na destiny yaku.
He can create enter to destiny. Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus. Sijui kama kuna mtu naongelesha.
Asante Yesu. Ndiĩ kana he mũndũ ndĩrarĩria meho.
Sijui kama kuna mtu namuongelesha.
Yes.
Maana ninasikia kwa kuna destiny connector wako kwa barabara, wamekuja kukuchukua kukatisha chini, kwambia you will eat all the days of your life in the table of the Lord, on the table of the Lord.
Nĩ tondũ nĩ ndĩraigua kwĩna destiny connection, kwĩna destiny connection ya gũkũnyitithania harĩa warĩire thĩ nĩguo akwambarĩrie ũkinyanĩre mũtũrĩre waku nĩ ũndũ wa nĩ ũndũ wa wendo wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, katika jina la Yesu.
The mighty name of Jesus, mighty name of Jesus. Anasema ya kwamba oi, mpaka amejidharau.
Arauga atĩrĩrĩ, woi ĩ nake mena akauga niĩ ndaumbirwo niĩ hana ngui, hana ngui nguo.
Nasema mimi umbwa, mimi kama umbwa, I'm like a dog. Ukifika ukiwa mwanaume, kusema mbele ya mwanaume mwingine, you are like dog, you are nobody, you are nothing.
Wakinya wĩ ta mũndũrũme handũ ta hau mbere ya mũndũrũme ũrĩa ũngĩ atĩ ũhana ngui, ũhana ngui, ndũrĩ mũndũ, atĩ ũguo nĩ hathiru.
Ego imeisha. Lekamayantarabo.
Satabosa.
Haleluya!
Haleluya.
Kiburi kimeshuka.
Kibu ũgetĩkĩra kũnyiha, ũgetĩkĩra gwathĩka, ũgatiga kwĩ nĩguo wambarario.
Umekubali kunyenyekea, umekubali kutii, umekubali kujidharau ili uweze kuinuliwa. Haleluya!
Haleluya.
Praise Jesus.
Mwathani agocwo.
Praise the Lord.
Haleluya.
Sasa tunaona ya kwamba anaenda pale, anasujudia na ujue ya kwamba amekuwa displaced juu ya dhambi ya babu yake.
Tukona atĩ athiĩte harĩ agathiĩ anyihĩte akauga atĩrĩrĩ, nĩ agakorwo kũrĩa atwarirwo nĩ ũndũ wa mabu yake kĩrĩa kĩagirĩrĩirie mjukuu wake na arĩe na anyue.
Ni dhambi gani inaweza zuilia mtoto wako, mjukuu wako akae na akule na akunywe? Wengine wamefungwa hapa kama roho za mababu, waliua, walifanyia watu mabaya, laana ikaachiliwa.
Angĩ mohetwo gũkũ nĩ ũndũ wa mababu, nĩ ũndũ wa moragire, nĩ mekire andũ ũru na maũndũ makĩrekererio, na ũmũthĩ nĩ ũrarekererio.
And from today you are reaping. Siku ya leo tunakataa kila roho ya kukosea watu, ya kudhulumu watu, ya kunena maneno mabaya ambayo inakuja kulipwa kwa watoto wetu.
Mũthenya ũmũthĩ nĩ twarega roho ciothe ma kũhĩtithia andũ na kũhinyĩrĩria andũ na gũtũma kiugo kĩake kĩu tũtiroka tũtwarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Tumekataa. The mighty name of Jesus. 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 Hallelujah.
Haleluya.
Sasa tunaona kwamba anaenda pale, anauliza ya kwamba mimi sasa kama umbwa, sasa mimi kitu ambaye, sasa mimi ni kama nani?
Rĩu tũkona akoria atĩrĩrĩ, rĩu niĩ ta ngui, rĩu niĩ kĩndũ kĩrĩa gĩtarĩ, niĩ hana tau.
That is the spirit of humbleness.
Ũcio nĩ roho wa kũnyiha, wa roho wa kũnyiha na kwaga kwĩyambararia na kũmenya niĩ ndĩ tũhũ na njagĩrĩire kũnyiha na ndĩ mbere ya mũthamaki ũrĩa tũrarĩrĩria nĩ take
Lakini ni roho ya kunyenyekea, ni roho ya kutojiinua, ni roho ya kujua you are nobody. Na wewe ni mtu ambao unafaa kunyenyekea. Elewa, this is the king ambaye tunaongelea, sio nobody. Ya kwamba anaweza kukuweka, unaweza maisha yako kuikata ama kuiacha.
atĩ no arenge mũtũrĩre waku kana wambararie.
So you have to humble yourself. You have to humble yourself.
Mwathani agocwo. No nginya tũnyihe.
If you want God to lift you, you have to humble yourself.
Ongorwo nĩũrenda Ngai akwambararie, no tiga kwĩya ndũĩ ũndũ, gũtirĩ ũndũ ũĩ,
You have to see you don't know anything. You don't know anything. What I know is nothing. Ile kitu ninajua sijui chochote.
na kĩrĩa njũĩ hatirĩ ũndũ, ngetua hatirĩ ũndũ njũĩ.
Ile kitu nataka kusikia is only the voice of the Lord.
Ongorwo atĩa, no kĩrĩa ndĩrenda kũigua no thauti ya Ngai, no thauti ya Jesu, thauti ya Jesu
It's only the voice of Jesus. It's only the voice of the Lord ambayo inaweza, nataka nisikie.
ĩrĩa ndĩrenda kũigua, na niĩ nĩnjiguĩte maũndũ maya.
Maana nimesikia mambo mengi. Sasa huyu amejidharau.
Na rĩu mũndũ nĩemenete agakinya handũ akauga ndirĩ mũndũ, kũrĩa metha-inĩ yakwa ingĩhota Atĩa gũikarania nawe?
Amefika mahali ya kusema madogo, I'm nobody. Nitakula kwa meza yako aje? Nitaweza aje kukaa na wewe Na mimi ni bure.
Niĩ ndĩ tũhũ.
Lakini anaambiwa kwamba niko naenda kurejesha kila kitu.
No akerwo ũũ, nĩ ndĩrenda gũcokereria kĩndũ gĩothe, irathimo iria cioetwo, kĩrĩa gĩothe kĩoiyĩtwo hĩndĩ ĩrĩa guka wanyu ekire mahĩtia, kĩrĩa kĩoirwo, kĩrĩa kĩoirwo, mũtũrĩre ũkĩoywo, nyũmba ikĩoywo, Na haleluya, nĩ ũndũ wa mehia, ti nĩ ũndũ wa mehia, no tondũ twarora guka wao arĩ mũthamaki wa mbere ũrĩa watongoragia Aisiraeli nĩ nyũmba yao, na akĩkorwo na mwĩtĩo ũrĩa watũmire indo ciothe ikĩoywo, akĩoya kĩigwo kũndũ kũrĩa gũtagĩrĩire nĩ ũndũ wa mehia ma guka wao, nĩ tondũ ithe nĩ ekonekire na maguta akĩmenya ũũ, nĩ akĩrora na karumbeta, akĩona ũyũ nĩ akuoya gĩtĩ kĩa mũthamaki.
Mashamba alikuwa amechukuliwa, kila kitu ilikuwa imechukuliwa. Wakati babu yake alifanya makosa, kila kitu ilichukuliwa, kila kitu ilichukuliwa, mashamba ikachukuliwa, manyumba ikachukuliwa. It's because of the sin. Hallelujah. Ni kwa ajili ya dhambi. No, because of the sin. Maana tukiangalia babu yake, he was the first king ambaye alikuwa wa kuongoza wana wa Israeli katika hatima yao, lakini akaingia na the pride, na pride naye ikasababisha kila kitu ikachukuliwa, mjukuu akakuwa displaced juu ya dhambi za babu yake. Na kwa ajili baba yake alijiconnect na mafuta ya kwamba akajua ya kwamba akaangalia na darubini za kiroho akaona huyu atachukua hiyo kiti ya mfalme, na kwa hivyo akafanya the justice na akafanya agano, na hiyo agano sasa mjukuu wake, mtoto wake anakumbukwa.
Koguo agĩka na agĩka kĩrĩkanĩro, na kĩrĩkanĩro kĩu mwana wake nĩkĩo araririkanwo.
Kwa hivyo siku ya leo pia Bwana kupatie macho ya kiroho.
Koguo mũthenya wa ũmũthĩ ĩra Ngai akũhe maitho ma kĩroho na wĩyohanie nake, na no wa gũtigana nake, na ĩra Ngai akũhingũre maitho ona thĩinĩ wa kĩama kĩu, ona thĩinĩ wa arata acio wĩnao, no ũngĩyohania nake.
Ni nani wa kujiunganisha na yeye na ni nani wa kuachana na yeye? Ambia yeye kufungue macho hata kwa hiyo chama, hata kwa hiyo marafiki uko na wao, ni nani unaweza jiunganisha naye? Maana Jonathan alijiunganisha na Daudi akijua ya kwamba kuna agano amefanya na Jonathan na Daudi, na alijua ya kwamba hakika huyu ndio mfalme wa Israeli.
Na Jonathan akĩyohania na Daudi, akĩmenyaga kwĩna kĩrĩkanĩro na marĩkanĩro na Jonathan na Daudi, na nĩamenyire atĩ ũyũ nĩwe mũthamaki wa Isiraeli.
Haleluya.
Haleluya, Mwathani agocwo.
Praise the living God. Umejishikanisha na watu wa gani?
Wĩyohanĩtie na andũ mahana atĩa?
Umejishikanisha na Saul, the spirit of Saul, spirit ya pride, spirit ya kudharau watu, spirit ya kuua, spirit ya wivu, spirit ya kusengenya, yaani ya kwamba backbiters.
Wĩ andũ aiga nĩ Saũlũ. Saũlũ roho wake nĩ wa kiburi, nĩ roho wa kũmena andũ, nĩ roho wa kũũraga, nĩ roho wa ũiru na kũmenereria arĩa angĩ na kũrũma arĩa angĩ na thutha na mwena.
Kama yantara.
Mwathani agocwo.
Haleluya.
Haleluya.
Unafaa ujue ni nani unajishikanisha.
Nĩ ũkwenda ũmenye nũ ũreyohania, nĩ tondũ nĩ ũbatiĩ kũmenya wĩna kĩhiko nũ ũrenyitithania nake thĩinĩ wa kĩhiko kĩu.
Mama, unafaa ujue uko kwa ndoa, ni nani unajishikanisha katika hiyo ndoa yako. Naweza sema huyu ni rafiki, huyu ndio nakukula, huyu ndio Sauli wa maisha yako, huyu ndio anakunyoa.
No uge ũyũ nĩ mũrata, no arakũrĩa nĩ Saũlũ, no gũkwenja arakwenja.
Wakati unacheka na yeye, yeye ndio anakunyoa, yeye ndio anakutoa, lakini unasema uko na rafiki.
Rĩrĩa ũratheka nake nĩ gũkwenja arakwenja, nĩwe ũrakumĩrĩra, na ũrauga wĩna mũrata.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani agocwo.
Wanaume, nafaa ujue unajishikanisha na naweza kuwa ule unasema ni wa karibu, wakati uko kazi na safari, ndio narudi kwa hiyo nyumba, maana umeshindwa kujua ni mafuta gani, ni rafiki mgani utajiunganisha naye siku ya leo.
Arũme, nĩ ũbatiĩ kũmenya nũ ũnyitanĩte nake. No ũcio ũrauga nĩ wa hakuhĩ nawe, nĩ wa eci wa hakuhĩ nawe, agacoka nyũmba yake, nawe ũkaremwo kũmenya nĩ maguta marĩkũ, nĩ mũrata ũrĩkũ wĩkwĩyohania nake mũthenya wa ũmũthĩ.
Chochote ambao unajitai nayo kinamata.
Kĩrĩa gĩothe ũrehinyĩrĩria rekereria, nĩ ũrekere.
Praise the living God.
Mwathani agocwo.
Ule wale unasemekana ya kwamba ule ako karibu na wewe, huyo ndiye anakujua zaidi, na huyo ndiye anaweza kukuangamiza.
Ũrerĩkana ũrĩa wĩ hakuhĩ nawe, ũcio nĩwe ũkũĩ makĩria, na ũcio nĩwe ũngĩkũnina rĩrĩ.
Kwa hivyo be sharp in spirit, open wide your eyes, your spirit.
Roho, hingũra maitho maku biũ.
Praise the living God.
Haleluya, Mwathani agocwo.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ya kwamba anaambiwa, anaelezewa ya kwamba kila kitu ninakurudishia, nakurudishia kila kitu ambaye ilikuwa imechukuliwa because of the goodness of the because of the goodness of the Father.
Tũkona arerwo, akerwo indo ciothe nĩndĩragũcokeria, nĩ ndĩragũcokeria kila kĩndũ kĩrĩa gĩothe kĩoirwo nĩ tondũ wa wega wa ithe waku, nĩ ũndũ wa wega wa baba wanyu.
Unapanda nini kwa watu?
Ũrahanda kĩ kũrĩ andũ?
Kama yantara masaya rika.
Yes.
Ni nini unapanda?
Nĩkĩ ũrahanda?
Kenye unapanda ndio utavuna.
Kĩrĩa ũrahanda nĩkĩo ũkagetha.
Mungu adanganywe.
Ngai ndahenanagia.
Mungu sio muongo.
Ngai ti wa maheni.
Mungu sio wa kupendelea.
Ngai ti wa kwenderera, na Ngai nĩ wa kĩhoto.
Our God is a justice God. Na aliangalia baba ya Mefiboshethi na akaona na akakumbuka agano, the covenant, na akasimama.
Na akĩrora baba wa Mefiboshethi, akĩona na akĩririkana kĩrĩa kĩĩranĩro, na akĩrũgama na akĩaria rĩrĩa Mefiboshethi aigĩtwo kũrĩa gũtagĩrĩire na arĩ kĩonje,
Covenant ikaanza kuongea wakati Mefiboshethi alikuwa amedismisiwa na amekuwa kiwete na ameonekana ya kwamba he is nothing.
na akĩonekana ta mũndũ hatarĩ kĩndũ.
Hapo ndipo Mungu alishuka na akarudi sasa destiny connect,
Hau nĩho Ngai okĩire na agĩtuĩka destiny connector.
men of influence, women of influence.
Ngai andũ a kũ-influence.
Hapo ndipo wanaonekana wana influence situation, alafu the connector anaenda na mchukua destiny helper anakuja anasimama, anamwambia from today you eat in this table,
Hau nĩho onekanire arĩa matũmire situation ĩrĩa ũcio mũnyitithania okĩrire, agĩũka akĩrũgama akĩmwĩra kuma ũmũthĩ Gũtiramakania, gũtiramakania andũ marauga atĩa, no ũmũthĩ ngwenda gũkwĩra metha ĩyo nĩ ĩgũthondekwo nĩ ũndũ wa wega wa baba wanyu na cũcũ wanyu na guka wanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Haijalishi watu wanasema. But today I'm telling you ya kwamba hiyo meza itaandaliwa because of the goodness of your father, of your grandmother, of your father, the mighty name of Jesus. What you do today, it is a seed ambayo unapanda na utaivuna kwa.
Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mbegũ ũrahanda na nĩ ũkagetha.
Naweza kuwa unafanyia watu mabaya, lakini siku ya leo hiyo mabaya inavunwa kwa watoto wako.
No ũkorwo ũrekĩra andũ maũru, no mũthenya wa ũmũthĩ weka maũru macio nĩ ũkagetha ihinda rĩaku.
That's why unasikia kwamba watu wakisema they were very rich, but today they are nobodies.
No ũkorwo no ũmũthĩ ti andũ.
Why?
No nĩkĩ?
Why?
Nĩkĩ?
Why?
Nĩkĩ?
Ni kwa maana there is something ambayo ilipandwa na hiyo mbegu haikuflourish.
Nĩ tondũ hena kĩndũ kĩrĩa kĩahandirwo na mbegũ ĩyo ndĩathegeire,
Iliflourish kwa ubaya, haikuflourish kwa uzuri.
ndĩathegeire na wega kana ũũru, na kwoguo mbegũ ĩyo ũrona
Na kwa hivyo hiyo mbegu unaiona inakuja inakalia watoto.
ĩgoka ĩgaikarĩra ciana ciaku.
Ni kwa maana our God is a just God.
Nĩ tondũ Ngai witũ nĩ wa kĩhooto.
Praise the living God.
Mwathani agocwo.
Hapo vitu za Mefiboshethi zimerudishwa, meza imeandaliwa.
Indo cia Mefiboshethu nĩciacokio, metha nĩ yathondekwo.
Wale akina Ziba ndio wanalimia yeye shamba sasa.
Arĩa a Ziba nĩo marĩmũrĩmagĩra mũgũnda.
Wale walimuita ni kiwete, hao ndio workers wamerudi kwa channel yenye walikuwa wakifanya wakati ya babu yake.
Mamwĩtire kĩonje, acio nĩo aruti a wĩra arĩa marĩ hĩndĩ ya baba wao, aguka wao.
Sasa yani line yani imerudishwa sasa, destiny yake imerudishwa, mwangaza ya maisha yake imerudishwa.
Raini nĩ yacokio, raini yake nĩ yacokio, ũtheri wa mũtũrĩre wake nĩ wacoka.
Hallelujah, praise the living God.
Haleluya, Mwathani agocwo.
Ninataka Zakaria 2 kuanzia 1.
Zakaria 2:2 kwambĩrĩria 1. Haleluya. Zakaria 2.
Zekaria 2 kuanzia 1. Soma. Katika maono mengine nilimwona mtu aliyekuwa na kamba ya kupimia mikononi mwake. Basi nikamuuliza, unakwenda wapi? Naye akanijibu, nimekwenda kupima urefu na upana wa mji wa Yerusalemu.
Endelea.
Endelea 3 inasema hivi, yule malaika aliyezungumza nami akawa anamwendea malaika mwingine ambaye alikuwa anamjia. Basi huyo malaika aliyezungumza nami akamwambia huyo mwenzake, kimbia ukamwambie yule kijana kwamba si lazima mji wa Yerusalemu uwe na kuta, la sivyo hapata kuwa na nafasi ya kuwatosha wakazi wake wengi na mifugo itakayokuwa ndani yake. Mwenyezi Mungu asema kuwa yeye mwenyewe atakuwa ukuta wa moto kuulinda mji huo pande zote, naye atakaa humu kwa utukufu wake.
Yes. Yes.
Yes.
Living God.
Mwathani agocwo.
Mambo ya kupima.
Maũndũ ma gũthima.
Praise the living God.
Mwathani agocwo.
Biblia inasema ya kwamba ni Zakaria alikuwa katika maono, akaona ya kwamba malaika, akaona kulikuwa na malaika na kulikuwa na kijana alikuwa anaenda kupima Yerusalemu upana yake, lakini anakemewa na malaika, anaambiwa ya kwamba mji wa Yerusalemu sio mji wa kupima, sio mji wa kupima, sio mji wa kupima.
Kiugo kĩrauga nĩ Zakaria arĩ kĩoneki-inĩ, akĩona he mũraika, kwarĩ na mũraika na kwarĩ na mwanake athiaga gũthima Yerusalemu ũraihu wayo, no akĩkĩrĩibu nĩ mũraika, akĩrwo Jerusalemu ti itũũra rĩa gũthimwo, ti itũũra rĩa gũthimwo, ti itũũra rĩa gũthimwo.
Praise the living God.
Mwathani agocwo.
Mji wa Yerusalemu sio mji wa nini?
Itũũra rĩa Jerusalemu ti itũũra rĩa gũthimwo.
Si mji wa kupima. Sema ya kwamba mimi sitapimika.
Uga atĩrĩrĩ, niĩ ndigũthimĩka, ũraihu wakwa gũtirĩ mũndũ ũkũhota.
Upana yangu hakuna mtu ataweza. Uzito wa hii kanisa ya nation to nation, hakuna mwenye ataweza
Ũritũ wa nation to nation gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũthima ũrĩa maitho maku,
kupima kwa macho yako, lakini wale wako ukafunguliwa macho ya
no arĩa matahingũrĩtwo maitho ndũ hatupimiki.
maana wakati niliingia kwa hii kanisa, niliona kanisa hii ikiwa kidogo na nilikuwa nimekuja kuombewa.
Nĩ tondũ rĩrĩa ndaingĩrire kĩgongona-inĩ gĩkĩ ngĩona kĩgongona gĩkĩ na nĩ ndoka kwao.
Praise the living God.
Mwathani agocwo, Mwathani agocwo.
Bwana Yesu asifiwe. Niliona ikiwa kidogo mpaka nikaambia pastor, hii kanisa ni kidogo pastor.
Ngĩona gĩ kanini nginya ngĩra pastor, kanitha ũyũ nĩ mũnini pastor, nĩ tondũ ndĩrarora ngona.
Maana ninaangalia naona ghorofa. Praise the living God.
Mwathani agocwo, Mwathani agocwo.
Bwana Yesu asifiwe. Ninamwambia mji wa Yerusalemu, malaika alitumana akasema, kimbia, ambia ule kijana ya kwamba mji wa Yerusalemu sio mji wa si mji wa kupima, si mji wa kupima.
Itũũra rĩa Jerusalemu, mũraika agĩtũmana ĩra mwanake ũcio itũũra rĩa Jerusalemu ti itũũra rĩa gũthimwo, ti itũũra rĩa gũthimwo, ti itũũra rĩa gũthimwo.
Maisha yako si ya Anaona the millionaires.
Mũnene, bũrũri mũnene, akona millionaires thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
In the mighty name of Jesus. Kwa hivyo kupimwa, ambia mwenzako mwenye ako karibu, usinipime.
Koguo gũthimwo, ĩra ũrĩa wĩ hakuhĩ nawe ndũgathime, mwĩre ndũgathime, ndingĩthimĩka.
Mimi sipimiki. Bwana yangu na urefu wangu uzito wa maisha yangu huwezi elewa.
Mũtu na ũraihu wakwa ndũngĩhota na wariĩ ngũthĩ mũtũrĩre wakwa ndũngĩhota na ndũũĩ.
Haleluya.
Mwathani agocwo, Mwathani agocwo.
Praise the living God. Kwa maana siku ya leo ulikuwa umepimwa, kulikuwa na roho ya limitation ambayo ilikuwa inajaribu kupima maisha yako.
Nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa ũthimĩtwo nĩ ũrakũrĩ limitation, marageretie gũthima mũtũrĩre waku kuma ũingĩre destiny,
Hakutaka uingie kwa destiny yako, hakutaka uingie kwa excel.
matiendaga ũkinye handũ na warĩa no ũkinye, magũcokia na thutha, ĩgagũcokia na thĩ.
Because when you are almost there, inakupull down, inakupull down. Lakini siku ya leo roho ya limitation inafika mwisho, roho ya kupimwa inafika mwisho, roho ya kudharauliwa kama Mefiboshethi inafika mwisho, because God ameandaa meza mbele yako,
No mũthenya wa ũmũthĩ roho wa gũgũthima nĩ wakinya mũico, roho wa gũgũthima nĩ wakinya mũico, roho wa kũmenwo ta Mefiboshethi nĩ ũrakinya mũico. Nĩ aharĩrĩirie metha mbere yaku, mbere ya thũ aku.
mbele ya watenzi wako. Kikombe chako kinafurika,
Gĩkombe gĩaku nĩ kĩihũrĩrĩire,
meza itaandaliwa hapa
metha nĩ ĩraharĩrĩrio mbere ya amuku aku, nĩ ĩraharĩrĩrio ihinda rĩrĩa thũ akũmũheire, nawe
mbele ya maadui, itaandaliwa wakati huyo adui umemsamehea. Forgive people, achilia watu ni wa Mungu, ili meza iandaliwe ili waweze kushuhudia ukuu wa Mungu juu ya maisha yako, the greatness of God in the mighty name of Jesus.
rekereria nĩgetha metha ĩharĩrĩrio, nĩgetha mahote kũruta ũira mauge itũũra ũnene wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Kwa hivyo siku ya leo nataka meza iandaliwe, itaandaliwa leo, utaachilia.
Koguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũkwenda metha ĩharĩrĩrio, nĩ ĩkũharĩrĩrio, nĩ ũgũrekereria, ũhingũre ngoro yaku, kĩrĩa kĩnyitĩte ngoro yaku no nginya ũrekererie, rekererie, rekereria marakara, rekerekeria rũmena, rekereria tamaa,
Fungua roho yako, chochote kimeshika roho yako, hiyo anza kuachilia. Achilia hao watu, achilia hiyo hasira, achilia hiyo chuki, achilia hiyo tamaa, achilia hiyo uongo kidogo kidogo, maana roho yako, you must guide your heart, guide your heart.
rekereria, tondũ ngoro yaku no nginya ũmĩmenyerere, ũrore ngoro yaku.
Praise the living God.
Mwathani agocwo.
Ili shetani anapokuja na kipimo yake anaweka hivi, ai, hawa watoto wa huyu mtu anasoma, naona kama huyo ndio mwerevu ama mjinga.
Nĩgetha caitani agĩũka akageria kũrora ciana ici cia mũndũ ũyũ na ndĩrona tarĩ mũgĩ.
Praise the living God.
Mwathani agocwo.
Sema mimi ni kichwa, sio mkia.
Niĩ ndĩ mũtwe, ndirĩ mũting'oe.
Roho ya kushindwa sio sehemu ya maisha yako.
Roho wa kũhotwo ti part ya mũtũrĩre.
I'm born for greatness.
Ndĩ mũndũ wa gũtherera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
In the name of Jesus. Praise the living God.
Mwathani agocwo.
Kwa hivyo siku ya leo wewe hauwezi pimwa, maana hata Roho wa Mungu anatumana nasema ya kwamba usipimwe, maana unapoangalia Yerusalemu, wewe ni Yerusalemu, wewe ni Yerusalemu.
Koguo mũthenya wa ũmũthĩ we ndũngĩthimĩka, nĩ tondũ ona roho wa Ngai nĩarauga, aratũmana akauga ndũgathimwo, nĩ tondũ arora Jerusalemu, we wĩ Jerusalemu, arora Jerusalemu akona wariĩ wayo ndũngĩthiũrũrũkwo nĩ kĩndũ, gũtirĩ ona rũthingo, nĩ tondũ Jerusalemu nĩ nene.
Yaani unapoangalia anaona ya kwamba haiwezi ikazingirwa na mtu, yaani hakuna ukuta inaweza tosha Yerusalemu, maana Yerusalemu ni kubwa. Praise the living God.
Mwathani agocwo.
Anapoangalia anaona ukubwa yake, lakini kwa macho ya yule kijana alikuwa anaona watu wachache, na alikuwa anataka kutengeneza fence.
Arora akona ũnene, no maitho ma mũndũ mwanake ũyũ onete nĩ andũ anini, nendaga gũthondeka rũirigo, na nĩkĩo arĩ na gĩthimi.
That's why alikuwa na kipimo. Siku ya leo umepimwa, wengine wakasema utafika next year, lakini you will stay, you will live miaka mingi kwa utukufu wa Mungu katika jina la Yesu.
Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũthimĩtwo, ĩkahewa ndũgũkinya next year, no ũmũthĩ nĩ ũgũkinya, nĩ gũtũũra nĩ ũndũ wa riri wa Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Wengine walisema hiyo ugonjwa ndio itakuua, wakasema hey, si unaona bwana yake alifariki, hiyo ugonjwa watawataachana.
Atĩ mwaki ũcio ndũgũkinya, akĩra no nĩ mũthuri nĩ akuire mũrimũ ũcio, no nĩ gũthimwo, no ndũgũthimwo, nĩ tondũ wĩna mĩaka mĩingĩ wĩna gweterera, ndũkũrutĩra andũ Ngai wĩra, onokorwo nĩ HIV ndĩgũkũraga, nĩ tondũ ndũrĩkĩtie wĩra.
Lakini hiyo ni kupimwa, hautapimwa. Maana you have many years ambayo inakungojea wewe, hujafanyia Mungu kazi. Hiyo ugonjwa hata kama ni HIV haitakuua, ni kwa maana hujamaliza kazi. Wale wanayepima maisha yako wamesema huyu atatembea.
Arĩa mathimaga mũtũrĩre waku makauga ũgũthiĩ atĩa?
Mungu ako na uwezo.
Ngai ena ũhoti.
Mefiboshethi alipimwa akaitwa kiwete, lakini at the last wale walikuwa na mpima ndio walikuja wakawa wafanyikazi wake.
Mefiboshethi athimirwo agĩtwo kĩonje, agĩkinya arĩa mamũthimaga nĩo merirwo matuĩke anene mamũrutĩre wĩra.
Siku ya leo yeyote anayekupima yeye ndiye atakuwa mfanyikazi.
Mũthenya ũmũthĩ arĩa othe maragũthima nĩwe ũgũkũrutĩra wĩra. Haleluya! Yes,
Wewe ndio utamwandika, maana Mungu si kama mwanadamu.
nĩwe ũkũmwandĩka, nĩ tondũ Ngai ti mũndũ, no akome ũguo, no rũciũ ndũĩ agũbangĩire.
Unaweza lala hivi, lakini kesho hujui amekupangia nini. Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani agocwo.
Wewe unayekomboa usipimwe na hiyo ka space.
We ũrahonokagia ndũgathimwo na gaspace kau.
Praise the living God.
Mwathani agocwo.
Mungu anaweza.
Ngai no ahote, Ngai nĩ mwĩhokeku.
Mungu ni mwaminifu. Praise the living God. Ako na uwezo wa kupanua mipaka yako.
Mwathani agocwo. Ena Mwathani agocwo.
Kwa hivyo siku ya leo, kila kipimo ambao umepimwa nayo, hiyo inafika mwisho.
Koguo mũthenya wa ũmũthĩ gĩthimi gĩothe kĩrĩa ũthimĩtwo nakĩo kĩu nĩ kĩrakinya mũico thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
In the mighty name of Jesus. Nimemwambia, you have to forgive people.
No nginya ũrekere andũ, rekera andũ, nĩ tondũ we thaa ici nĩ ũhonokete.
Forgive men. Forgive men. Maana wewe saa hizi umeokoka, hautapatikana kwa pombe. Shetani atakukamata kwa pombe.
Caitani ndegũkuona njohi-inĩ, ekuga nĩ mũhonoku ũyũ, njohi nĩ mwaragire ũrĩo, nĩo nĩatigire bangi, nĩoĩ nĩ watigire ũmaraya, no kĩrĩa arakũnyita nakĩo nĩguo anyite destiny yaku,
Anajua huyu ameokoka. Huyu pombe na yeye aliacha. Anajua aliacha bangi. Alijua uliacha umalaya. Lakini kenye anakukapcha nayo ili aweze kushika destiny yako, anashika roho yako, anakuweka machungu, anakuwekea hasira, anakufanya usisamehe.
akanyita ngoro yaku, agakũigĩra marakara, agatũma ndũkarekanĩre.
Just forgive men. Achilia mtu yote umebeba kwa ili uone mipaka yako, ili uone mipaka yako uweze kuona hatima yako na destiny helpers na destiny connectors na men and women of influence in the mighty name of Jesus.
Rekeria andũ othe ũkuĩte na ngoro yaku, nĩguo wone mĩhaka yaku ĩkĩaramio, nĩguo wone mĩhaka ĩkĩaramio, wone kĩrĩkĩrĩro gĩaku gĩgĩkinyanĩra na destiny helpers arĩa makũnyitithania atumia na athuri makĩrekereria mũtũrĩre waku.
Thank you, Jesus.
Nĩ wega Jesu, mũrathimo mũno.
Mbarikiwe sana.
Haleluya.
Simama, simama, simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Simama, simama, simama.